Ukipata mwanamke sasa akaja akasema mimi mtukufu nataka tuwe kwenye mahusiano, nimekupenda, yani nimekuelewa, yani in love. Utajisikiaje na utamjibu vipi?
Nitamjibu fresh, lakini hapo nitamsoma tabia yake yukoje, ndo tutafika mwafaka, lakini so hivi hivi tu nikakurupuka, hamna.
Unataka mwanamke kuanzia miaka mingapi wa kutafute?
Miaka 20 hivi, 19 hivi.
Yani aweje, yani unapenda wenye mawowo makubwa au unapenda mamisimisi?
Awe na bodi nini, chuchu konzi, sura awe nayo,
Wacha we. Jamani. Sura awe nayo, chuchu konzi,
bodi nini,
bodi nini? Jamani wa dada, sasa mtukufu anatafuta mwanamke mwenye vigezo hivyo. Kwa nini unapenda mwanamke mwenye vigezo? Hujui Binti Kigoma aka shangazi yenu. Leo niko maeneo ya Mbezi ya Kimara, nimekuja kuona kupiga story na mtukufu superstar ambaye ametrend kutokea viunga vya TikTok, YouTube na Instagram. Mambo vipi?
Tapoa.
Wengi wanakufahamu kwa jina la mtukufu, unaitwa nani?
Naitwa Ernest,
Ernest, yani mimi nikikuangalia kwa haraka haraka naweza nikasema una miaka 15, 13, una miaka mingapi?
miaka 24.
Una miaka 24 na nimeambiwa una watoto watatu. Kabla hatujaongelea hiyo issue ya watoto watatu na mwanamke ambaye unaishi naye au umezaa naye, nataka kujua ulipata wapi idea ya kuanza kuigiza?
Idea ya kwanza kuigiza, kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anakaa huko Dar, akabidi anifuate kule Dodoma ili tuje tupige kazi ya kuigiza, ndo kama mnavyoona hivi.
Kwa alikufuata Dodoma uje kwa kazi moja tu ya kuigiza.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini alihamasika kukutafuta wewe huko Dodoma na kukuleta Dar uje kuigiza?
Sababu yeye yani aliona sababu nikimpata yule pale tutatembea sana.
Na aliyekupa hilo jina la mtukufu ni nani?
Ni yeye huyo jamaa.
Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kwa kipindi hiki ambacho uko kwenye sanaa ya kuigiza comedy?
Changamoto kiukweli zipo nyingi nyingi tu. Changamoto zingine labda kwa mimi hapa labda kwenye kufua hivi naweza nikafua, ila sasa shida kubwa kwenye kuanika.
Hiyo ni changamoto ambayo iko kwenye maumbile yako yani. Yaani umbo lako uliokuwa nalo fupi, ukifua unahangaika kwenye kuanika.
Labda changamoto nyingine kwenye kutembea, ni vilima vingi sana huko, ndio hivyo.
Vilima vingi sana huko Mbezi unahangaika kwenye kutembea. Kipindi umezaliwa mama yako alikuhadisia kwamba ulipozaliwa aligundua kitu gani kwamba wewe hutaweza kurefuka?
Kugundua chochote yani nilivyokuwa mkubwa mkubwa ndo akaja kugundua kwamba mimi niko hivi.
Kwenye familia yenu kuna mtu mwingine mfupi?
Hamna, wote ni warefu.
Unahisi ni kwa nini umepata umaarufu haraka haraka kwenye maigizo yako na umefahamika faster?
Mimi nafikiri yani sababu ya umbile langu jinsi nilivyo yani ndo maana yani.
Mademu vipi? Hupati changamoto ya mademu?
Changamoto ya mademu ipo, si unajua tena wanazingua zingua.
Yaani unazingua wanasemaje? Kwamba wewe ni mtoto au
Yani hawezi kuwa na mimi, yani siwezi kuwatunza.
yaani huwezi kuwatunza, huna hela au kivipi yani?
Anasema sina hela siwezi kuwatunza.
Jamani, ni mwanamke gani wa kwanza ulimpenda sana, yani ukahangaika kumtafuta na baada ya kutolea nje?
Yupo.
Anaitwa na?
Sema jina nishalisahau kidogo.
Una miaka 24, umeshawahi kufanya tendo?
Hamna bado.
Kwa nini? Kwa nini hausumbuki au bado?
Bado sasa si wanazingua, sasa utafanyeje?
Kwani wanawake wanazingua, yani wewe ukipata ile shida unafanyaje?
Unapambana hivyo hivyo, sasa utafanyeje? Unaamua kukausha tu.
Unapambana kiume.
Vya kufa kiume.
Kipindi umeaga kwamba unakuja Dar kufanya maigizo, mama yako alilipokeaje?
Alipokea vizuri kiukweli, walipokea vizuri, wakaniruhusu kwa moyo wote hadi mnaponiona hapa Dar es Salaam.
Mpaka sasa hivi ni kitu gani unaweza kumwambia huyo kaka aliyekuleta Dar uje kuigiza?
Mimi napenda kumshukuru tu, tuzidi kupambana, tutafanikiwa.
Okay, nimeambiwa kwamba una watoto watatu. Nipe story kwanza, hao watoto watatu uliwazaa kwa nani sasa? Na unasema kwamba hujawahi kufanya na mimi nimefika tu nikaambiwa una watoto watatu.
Hiyo watoto watatu ni skendo tu hiyo, watu wamevumisha tu, lakini mimi sina watoto watatu.
Huna watoto watatu na hujawahi kufanya.
Sijawahi kabisa.
Na hapo ulipo huna hata mchumba, yani ule wa kusema mna chat chat.
Hamna.
Lakini ukipata mwanamke sasa akaja akasema mimi mtukufu nataka tuwe kwenye mahusiano, nimekupenda, yani nimekuelewa, yani in love. Utajisikiaje na utamjibu vipi?
Nitamjibu fresh, lakini hapo nitamsoma tabia yake yukoje, ndo tutafika mwafaka, lakini so hivi hivi tu nikakurupuka, hamna.
Unataka mwanamke kuanzia miaka mingapi wa kutafuta?
Miaka 20 hivi, 19 hivi.
Yaani aweje, yani unapenda wenye mawowo makubwa au unapenda mamisimisi?
Awe na bodi nini, chuchu konzi, sura awe nayo,
Wacha we. Jamani. Sura awe nayo, chuchu konzi,
bodi nini,
bodi nini? Jamani wa dada, sasa mtukufu anatafuta mwanamke mwenye vigezo hivyo. Kwa nini unapenda mwanamke mwenye vigezo? Hujui, yani huwazi kwamba wanasema ukioa mwanamke mzuri sana ambaye hana kasoro nyingine unateseka, ni kama umelima shamba miwa kwenye karibu na shule.
Hamna, kawaida mbona tu.
Ni kitu gani kitakufanya uweze kumtuliza mwanamke wa hivyo asiweze kutongozwa na wanaume wengine?
Nitamtuliza mimi, nitamwambia ukweli, nikiona anazingua namtimua.
Unamtimua. Ni mwanamke gani ukimwangalia kwenye bongo movie au kwenye comedy unampenda, unasema huyu mimi kwa hali na mali hata kuloga nitarudi kwetu ugogoni niloge nimpate?
Kuna mtoto mmoja hivi anamuita Maizuma.
Maizumo. Yaani uko tayari kuloga kwa sababu ya Maizumo?
Kama
Umeshawahi kukutana naye live?
bado.
Unamwambia nini sasa Zumo?
Mimi napenda kumwambia yule mtoto anitunzie tu.
Yaani yule mtoto akutunzia, unampenda sana Maizumo?
Nampenda sana.
Sasa una miaka 24, bado kamai kana miaka sijui 7. Utasubiria mpaka afikishe miaka 20, 20 huko amalize chuo aajiriwe?
Unajua tena watoto wa kike wanakuwa haraka.
Asante. Hebu tuambie mwanamke ambaye uliwahi kumpenda kabisa mpaka yani ukatamani kufa na ujinyonge ujininginize kwenye kamba.
Siwezi nikajinyonga kwa sababu ya mwanamke kiukweli.
Ila uliumia.
Niliumia tu, lakini kwa swala ya kujinyonga hamna, ipo hiyo.
Anaishi wapi?
Naishi Singida.
Singida. Ni kilipu gani ambayo unasema ni the best, yani hii ndio ilinitoa, ilianza kusambaa na wakajua kuna mtu anaitwa Mtukufu?
Kitu moja hivi ya barakoa.
Ya barakoa ilikuwaje?
Mshikaji wangu aliniuliza mtukufu bara gani ambalo nalijua, mimi nikamwambia barakoa.
Barakoa hiyo ndio clip ambayo ilianza kutembea.
Hiyo ndio ilianza kutembea kunitambulisha mimi hapa.
Ni mtu gani wa kwanza ulimuona alianza kuipost?
Da, kweli nimesahau.
Yaani kwa muda mfupi tu wamekufahamu. Na hisi umeanza kuigiza mwaka huu, si ndio?
Kwa mwezi wa 4 hivi.
Mbona wamekufahamu kwa haraka au ulitoka kwenu umeloga?
Hamna, sijaloga mimi.
Ni kitu gani kimefanya yani faster faster mtukufu ukipita huku mtukufu, YouTube mtukufu, TikTok mtukufu? Hebu wape siri na wengine babu.
Kwa sababu mimi clip zangu nazotengeneza ni mchanganyiko mchanganyiko za kubadilika badilika kila siku nini. Ndio maana wakicheki na umbile langu jinsi nilivyo, ndio maana wamenielewa sana.
Hapa kwenye umbile nitakuelewa, lakini kwenye kusema ubunifu kuna watu wabunifu wana miaka karibia 20 lakini hawatoboi. Yaani hizo YouTube hata sabu 1000 hakuna. Yaani kwenye maumbile unajua kiufupi yani umekuwa yani mko wachache sana ambao mko yani mko kama maonyesho, si ni eti?
Ni kweli, kwa sababu hata watu wengine wananichekicheki nini kwenye simu nini, wananiulizia niko sehemu gani, wanakuja wananiona, yani wengine wanakuwa wanavyoniona kwenye clip wanakuwa hawaamini yani.
Hivi ukipita barabarani kwa mfano pale Mbezi inakuwaje changamoto yake?
Hamna changamoto yoyote kwa sababu tu pale wanafurahi kuniona mahai kama yote nini. Fresh.
Mahai kama yote wana mashabiki. Watu wengine wanasema kwamba wewe ni ndugu yake na Tausi.
Mimi sio ndugu yake kiukweli.
Yaani wewe una undugu kidogo hata na Tausi?
Sina undugu hata kidogo.
Umeshawahi kukutana na Tausi?
Bado.
Ila umeshawahi kuchat naye? Naona ana like sana video zako.
Na bado sijawahi kuchat naye. Kwanza mimi namuona kwenye clip clip tu, lakini bado sijawahi kuchat
Unatamani siku moja ukutane naye, ufanye naye kazi, upige naye picha, yani hivyo?
naye. Kama inawezekana tu fresh.
Oh. Unahisi ni kwa nini Tausi alipata umaarufu mapema?
Siwezi kujua siri yake kwa sababu huwezi kumjua mtu kwa sababu kapata pataje umaarufu anajua yeye.
Au na yeye ni muonekano wake?
Labda na yeye inawezekana ikawa hivyo.
Ni msanii gani ambaye unatamani sasa ufanye naye kazi kwenye Bongo Movie? Achana na Tausi.
Kina Nkojani hivi nini.
Mkojani jamani, na Mkojani nataka umsikie sasa, mtukufu anatamani kufanya naye kazi. Hakuna wasanii ambao washawahi kutafuta kuweka kwenye tamthilia, movie?
Mama Kimbo ashawahi kunitafuta Mama Kimbo.
Kwa kwenye Mama Kimbo humo.
Nilifika akatangaza akasema sijui itarudi mwezi wa 8.
Okay. Tokea ufike Dar umeshawahi kumtumia shilingi ngapi mama yako?
Vile hela kidogo tu, sio sana.
Siku namwambia mama sasa, mama na baba naenda Dar kuigiza, walilipokeaje?
Alipokea kiuzuri kiukweli, waniruhusu kwa moyo mkunjufu. Hadi kuona na tembea tembea hivi nafikiri vyangu.
Kule maeneo ya kina Dogosele kuna mama ambaye ana mtoto mwenye maumbile kama ya kwako, sawa? Kimo yani kama cha kwako, lakini ule mama anasema hataki kuona watu kabisa wanamtafuta aigize, hataki kwanza anamficha, yani ni kama vile anamnyanyapaa. Sasa yuko tofauti na wengine. Ukikutana na yule mama utamwambiaje?
Nitamwambia asimnyanyapae mtoto, amwache awe huru, afanye hiyo kazi kama watu wanamhitaji, amwache afanye. Napenda kumwambia hicho.
Okay, asante sana kwa muda wako, tunashukuru kwa ushirikiano. Kitu cha mwisho natakiwa uongee na mashabiki zako wanaokufuatilia.
Napenda kuambia mashabiki zangu wazidi kunisapoti. Nawapenda sana, shukrani.
Hebu kwa mwanamke ambaye atahitaji kuwa na wewe, kitu gani cha kwanza utamfanyia ukifika naye chumbani?
Kitu kinachotakiwa tu hicho hicho ndio nitamfanyia.
Mfano utaanza kumshika wapi?
Hiyo ni siri yangu.
Mfano sasa mimi sasa ndo au ndo hivyo ulishasema sina body, eh? Eh?
Una bodi.
Asante, nipe tano.
Kamata.
Bwana, subscribe.
Hiyo mimi naishitwaga hiyo. Unajua neno gumu sana.
Nipe tano basi.